Naongea ukweli kabisa. Leo watu walisikie kabisa. Kuna namna, kuna nguvu ya mvutano katikati ya gospel na Wanyakyusa au watu wa Mbeya. Kwa hiyo msije mkashangaa, sitaki mambo ya Rayvanny, sitaki mambo ya Bongo Flava, nikamwambia zangu Mungu nikatulia. Amina. Wengine ninaona hawaamini, wanaona ninawadanganya.
Wanataka kuona wakianza leo, baada ya leo wasikie gospel.
Nipe macho nione, nipe macho nione. Sawa
Sio tu macho wanataka kusikia, wanataka kuona na vitendo. Rayvanny, wape macho waone.
sawa sawa, ina maana sitoitwa Rayvanny, nitaitwa tena Raymond.
Au itakuwa Amakise, mtume na nabii Rayvanny Amakise
Nikiitwa Ray Mwakyusa. Okay, kuna ile inaimbwa, kuna nyimbo moja naipenda sana, inaimba Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu, kuondoka kwangu. Mbeya na gospel kama kuna connection kweli, lakini
Umelifahamu wazo langu
tokea mbali
umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
kwa shida ninayokutana nayo mimi mamangu, nyinyi ni watu wa live, sisi watu wa auto tune. Kwa hiyo ukisikia hapa alipokuwa naimba dada Martha, unavyoimba wewe ni kama unasikia kwenye CD. Sisi tuna ujanja wetu tunafanya mwingi sana.
Kuna ujanja.
Kwa hiyo naweza nikaimba kawaida tu, lakini kazi yote nikamwachia producer. Ehe. Kwa hiyo hapa hizi key mnazonipandisha na nishusha, utaniua mbele ya watumishi wa Mungu. Lakini honestly speaking, huyu ni dada yangu, lakini pia ni mtumishi wa Mungu ambaye mimi namheshimu sana, na aliponiambia na jambo lake nikasema nitakuja tuweze kuungana kwa pamoja. Ehe, nilikuwa na event nyingine lakini nikasema jamani, naombeni niondoke. Nimekuja, nimefurahi, nimekutana na kaka zangu, dada zangu, Bongo Movie na watu wengine. Nimefurahi sana ambavyo tumekuja, na kitu ambacho kinatupa moyo ni kitu kimoja. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuunganisha watu wote. Ikitokea kuna jambo la kitaifa, kuna wimbo wa kitaifa, kuna wasanii wengine wa gospel anasema anaimba nani humo? Rayvanny humo si hivi, lakini wewe unajitoa. Tunaimba nyimbo zote za maombolezo, umekuja studio, umetuchinja, ukaimba verse ya kwanza na ukaonekana wewe ndio umeimba, sasa hivi yote hatujaimba, lakini we good. Na kiukweli tunapenda sana ambavyo unakuwa unakutana na watu wote, kwa sababu Mungu awatafuti watu ambao
Nasikia kunyenyekea sana, na kabla sijaendelea, naomba nitambue uwepo wa watoto wangu wako hapa, si wasimame wapunge. Nashukuru sana. Nimepewa niweze kusema kwa nini tuko hapa. Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, nakushukuru sana baba kwa kukubali kuwa hapa, na najua ulikuwa huna taarifa sana ya kwa nini tuko hapa, na acha nitumie nafasi hii kueleza umma wa Tanzania uliokuja hapa kwa nini tuko hapa. Jambo la kwanza, naanza sana kwa kumshukuru Mungu kwamba mwaka huu nitakuwa ninatimiza miaka 20 ya huduma yangu ya uimbaji. Na unaweza ukaona kwamba jambo linafanyika, huduma unafanya, ni mtoto wa kanisani, lakini tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya serikali ya Tanzania imetupa nafasi ya kukua kama wana Injili. Na Hilo ndugu zangu wote, wasanii wote watakubaliana na mimi mahali hapa. Ukuaji wangu hauwezi kuzungumzwa tu kwa namna ya kuimba peke yake. Leo inawezekana kuna wengi walikuwa wanategemea nasema sasa nazindua album. Leo si album. Leo si nyimbo. Leo kuna Mama Mkwe Collection na leo kuna Fisco Africa, duka la nyumba. Nini Mama Mkwe Collection? Katika nyakati zangu nikiwa kijana, wakati nimeanza kuimba, na hapo sasa mpaka nasema nina watoto, nina mkwe, huyu ni mkwe wangu, mume wa mtoto wangu wa kwanza. Na sasa nina kamjukuu kaduchu. Nitegemea ungekuja nako, umekosea. Lakini nasikia fahari sana. Nilianza kazi hii nikiwa na miaka 20, 23, 25, naanza kuimba. Lakini leo nazungumza, nina watoto, nina wajukuu. Mungu amekuwa mwaminifu. Ndugu zangu, sijaja hapa kwa maana ya kutangaza album kwa sababu mmezoea kusikia hivyo. Leo nimekuja kutangaza mavazi ya mwanamke wa Kiafrika. Mavazi ya mama wa Kiafrika. Tumezoea kwa asilimia kubwa kuona madada, yaani sasa hivi watoto wangu ndio wanatokea wanapendeza. Sasa nikanajiona sasa sisi wenzangu na mie tutatokea wapi? Hali ni mbaya. Nishukuru Mungu kwamba kaanza kunisemesha kwamba kuna uwezekano wa kuwa mama na ukapendeza na ukawa sawa, ukawa smart and elegant. Hivyo nimekuwa na muda wa kutosha kufikiria na kuona namna gani tunaweza kufanya. Mheshimiwa Rais mstaafu, leo umetupa heshima sana ya kuja kutuzindulia vazi la mama wa Kiafrika, Mama Mkwe Collection.